Na maisha pori, wildlife. Ni shule ambayo kwa dunia ya leo huwezi ukasema mtoto atoke hapa akasome kijiji jirani, lazima asome akiwa hapa hapa. Kwa hiyo ujenzi wa hii shule hapa hatulazimishwi na serikali, hatulazimishwi na mtu yoyote, tunalazimishwa na dhamira zetu wenyewe. Taliongea kwenye baraza, lakini na mimi nitamuita mkurugenzi nimuelekeze alete walau hao walimu wawili ambao umeomba waje kufundisha hapa. Sawa sawa jamani. Kwa na sisi tutaendelea kubanana kuhakikisha kwamba walimu wetu wanapata nyumba na sehemu ya kukaa. Kuhusu mwanga, security right, ili liko kwa diwani. Kwa nafasi ya Robanda kama kijiji na mazingira, hizi maabara lazima tuzijenge. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji mkae mguu sawa. Tutakuja na wazazi, tutahamasishana. Shule ya sekondari ya Robanda halmashauri ilishaipendekeza iwe high school. Kwa hapa tunachoenda ni kusukuma tu kwamba lile wazo letu la high school sasa tunaomba nguvu kidogo ya serikali kuu, nguvu ya halmashauri na nguvu ya wananchi. Yawezekana tutakapoanza Januari mwakani, watoto watakaokuja kuanza form 1 watakuta hiyo mashine ya photocopy hapa. Hili wazo nilishawahi kuambiwa siku moja, nikasemaje? Sasa wanaenda hifadhini kufanya wanyama si wanawaona kila siku hapa. Kwa hiyo ombi la watoto wetu ni ombi sahihi. Wakiingia humu ndani, wakirudi watatufundisha nyumbani athari za ujangili, athari za uharibifu wa mazingira na umuhimu wa kuendelea kuwa na hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo naomba mwakilishi wa mhifadhi wetu mkuu, beba huu ujumbe ukamwambie ndugu yangu Msindai kukodisha basi moja au lori moja kuwazungusha hao watoto na kuwapa maelezo, kwa sababu yawezekana wao hawahitaji kumwangalia mnyama muda mrefu, ila wanahitaji kujua tabia za mnyama yule. Ila tunashukuru Mungu, wenzetu wa RUWASA wamechimba kisima kirefu. Nadhani kuanzia Januari tutakuwa na maji ndani ya kijiji chetu. Kuhusu kuweka uzio kwenye hii shule hii, nadhani niende niombi sambamba na uanzishwaji wa high school.
Shule ya sekondari Robanda ni miongoni mwa shule ambazo ziko jirani na hifadhi, na kama ni miongoni mwa shule ambazo ziko jirani na hifadhi, tunaamini kuwa tunatambua umuhimu na faida zinazotokana na hifadhi ama maeneo yaliyohifadhiwa. Kwa hiyo tunapohitimu elimu ya kidato cha nne, tunarudi vijijini ama katika sehemu mbalimbali kuendelea na hizo hatua zinazofuata. Naomba kuwakumbusha kuwa tuendelee kuwa mabalozi wema katika swala zima la uhifadhi na utunzaji wa mazingira, ikiwa ni pamoja na hizi rasilimali ambazo zimehifadhiwa katika haya maeneo ya uhifadhi. Lakini pia sisi kama mamlaka za uhifadhi tutaendelea kushirikiana na jamii zinazotuzunguka katika swala zima la kushirikisha manufaa yanayotokana na uhifadhi kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Ni kwa bahati mbaya ama nzuri, watoto wangu wote ni wa kiume, lakini ninapoona watoto wa kike nafahamu nafasi ya watoto wa kike katika jamii. Jamii zetu nyingi zinawachukulia watoto wa kike kama vile ni kitega uchumi. Watoto wa kike sio kitega uchumi jamani. Watoto wa kike wana nafasi sawa na watoto wa kiume, na mchango wao saa nyingine unaweza ukawa ni mkubwa kuliko hata ya watoto wa kiume. Muweke malengo ya kufika mbali, na malengo yenu yawe ni kwa ajili ya kuisaidia jamii na taifa letu.
Lakini hao walioko hapa, watoto hawa kesho watakuwa wazazi, sio hao wanaohitimu leo. Nasema walioko mahali hapa kwa sababu sisi taifa la kesho, kesho tukiwa wazazi tunatarajia hii shule tusomeshe watoto mahali hapa. Sasa mmealikwa wazazi ambao mna watoto wanaohitimu siku ya leo, lakini tumealikwa na wengine ambao hata hatuna mtoto katika shule hii. Iwe matarajio kwetu kwamba jambo unalolifanya si kwa ajili yako wewe ulioko mahali hapa kwa wakati huu, ni kwa ajili na ya taifa la kesho ambalo watoto wetu wataendelea kubaki katika mazingira haya.
Graduation kwa hawa watoto wetu ni historia katika maisha yao ya sasa na wakati ujao. Picha wanazochukua leo ni kumbukumbu kwa watoto wao na wajukuu kwamba mwaka fulani nilimaliza kidato cha nne Robanda Sekondari na picha ndio hizi. Lingine, napenda niwashukuru wazazi wa wanafunzi hawa, hakika wamejitoa.
Nawaombea sana na ninawashauri mtulie, mfanye kile kitu ambacho mlitumwa na wazazi wenu, si ndio? Si kuna kitu mmetumwa? Kuna tabia zinasemwa kwamba watoto wa kike hawataki kusoma, si ndio? Nyinyi mnasemaje? Nyinyi mnasemaje? Wazee wa familia zinazokuja, familia zenu bila pesa hazijaenda, si ndio? Mnategemea hela za wanawake. Ili mpate pesa zenu, ni vizuri mjitahidi mmalize kidato cha 4 vizuri.
Ndugu mgeni rasmi, darasa letu limekuwa mfano bora wa kinidhamu, kiufaulu na kimichezo hadi kufikia kidato cha 4. Shule imefanikiwa kupata ufadhili kutoka taasisi ya Focus on Tanzania Communities and Thomson kwa kutusaidia baadhi ya miundombinu kama ifuatavyo: bweni la wasichana lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 80 na vitanda vyake, nyumba tatu za walimu zenye uwezo wa kuchukua familia 6 za walimu na kisima cha maji chenye kutumia solar panel kusukuma maji. Ndugu mgeni rasmi, shule imefanikiwa kupata ufadhili kutoka taasisi ya Four Seasons kwa kuiwezesha shule kupata television yenye ukubwa wa inchi 49 yenye kutumika katika kufundisha kama tablet ndogo. Ndugu mgeni rasmi, pia shule imewezesha kupata matenki matatu ya maji yenye ujazo wa lita 10,000 na matenki manne yenye ujazo wa lita 5,000 kwa ajili ya uvunaji wa maji wakati wa mvua. Shule yetu ina upungufu wa bweni la wavulana, kwani kuna bweni moja ambalo halitoshi. Shule pia ina changamoto ya kupata nafasi ya kutalii ndani ya hifadhi, ukizingatia kwamba shule ya sekondari Robanda ipo ndani ya hifadhi ya Serengeti. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina changamoto ya maji, kwani kisima kilichojengwa hakina uwezo wa kusukuma maji kwa zaidi ya saa moja.
Mahafali haya yanafanyika kwa mara ya kwanza tangu shule hii ianzishwe. Shule hii ambayo ni mojawapo ya shule za kata zilizopo katika halmashauri ya wilaya Serengeti mkoani Mara. Shule ya sekondari Robanda ilianza mwaka 2017. Lengo la kuanzisha shule ilikuwa ni kutatua shida ya wanafunzi kutembea umbali mrefu wa kilomita zipatazo 33 kupitia hapo katikati ya pori la wanyama wakali kwenda shule ya sekondari Ikoma ambayo ndiyo ilikuwa shule ya karibu na kijiji cha Robanda na Pakinyigoti. Kwa hiyo wananchi wa kijiji cha Robanda na Pakinyigoti kwa pamoja waliamua kujenga shule hii ili kusogeza huduma ya elimu. Idadi ya walimu waliopo shuleni ni 11 ambapo nyumba za walimu zilizopo ni 7 tu, hivyo kufanya kuwa na upungufu wa nyumba 4 za walimu. Mbili, kulingana na uwepo wa wanyama wakali wanaoweza kupita maeneo ya shule, shule ina changamoto ya kukosa security lights ambazo zingeweza kuwamulikia wanafunzi maeneo ya shule, hasa eneo la utawala wakati wa usiku. Tatu, ukosefu wa maabara mbili za biology na physics pamoja na vifaa vyake. Mgeni rasmi, tangu shule hii imeanzishwa inayo maabara moja tu iliyojengwa kwa ajili ya chemistry, lakini nayo bado haijakamilika japokuwa inatumika.
Kwa majina naitwa Sofia Mochemba Chazi, ni mhitimu wa kidato cha 4 mwaka 2022. Furaha yangu kwenye kuhitimu na nawashukuru sana kwanza walimu wangu walioniwezesha mimi kufika hapa, na napenda kuahidi kwamba nitafaulu vizuri kama nilivyoahidi kipindi cha mwanzo katika mtihani wa moko. Kwa hiyo sitawaangusha, na nafurahi kwa wageni wote waliofika hapa na mchango wao, na naahidi kwamba hatutawaangusha kama risala ilivyosomwa. Pia naomba muendelee kutuunga mkono kwa walioahidi mgeni rasmi asiweze kwenda kinyume na sisi. Na hata wadogo zangu nachowaomba watakapokuwa shuleni wasome kwa bidii bila kusahau kwamba maisha yao yanatengenezwa kupitia elimu.